Ni mjomba ambaye ni mtoto wa dada, na mjomba wa tatu ni mjomba ambaye ni mme wa shangazi. Ndoa yako na iwe njema daima. Kuna watu walikuwa na maana moja ya mjomba. Ismail Kahenga anatufundisha lugha ya Kiswahili kwamba mjomba ina maana zaidi ya moja. Huyu ndio Ismail Kahenga. Ndugu zangu, kueleza Suma kama ambavyo alitangulia MC wetu hapa, Sheikh wetu Mwalimu Adamu, kunahitaji muda wa kutosha, lakini naomba wale wenye tabia ya kuperuzi katika mtandao, pitieni katika akaunti binafsi ya Ismail, ina mambo makubwa sana. Ameeleza mambo mazito sana katika nyakati tofauti tofauti, na akaeleza vitu vingi sana akitoa usia kwa walimwengu. Lakini kuna moja naomba nieleze kwa ufupi sana. Alisema kuna watu wa aina mbili, naomba tujitafute kwa mujibu wa Suma tupo katika kundi gani. Akasema mtu wa kwanza anaitwa pessimistic na mtu wa pili anaitwa optimistic. Sasa pessimistic ni mtu wa aina gani? Marehemu Ismail anafafanua na elimu yake ya kuificha ameiweka wazi hadharani. Hii ni aina ya watu ambao wao wanaamini kwamba kapu la uyoga haliingii nyama, na pia wanaamini kwamba mbuzi wa maskini hazai. Kila siku wanaamini katika ugumu tu, wala hawaamini katika wepesi. Wakati maisha yao yanapokuwa yaende, wao wanayakanyaga breki. Neno breki kalitilia funga na fungua simu, anaonyesha alikuwa mahiri pia kwenye kutumia alama za uandishi. Ukiandika andiko kama ni la Kiingereza au ni la Kiswahili, ukitia neno la lugha tofauti lazima ufungue na kufunga simu. Hii inadhihirisha ule umahiri wake wa lugha. Kwa hiyo anasema watu wa aina pessimistic huwa waangalii upande wa mwanga, wao wanafikiria kushindwa tu, wanakata tamaa, kwa kuwa imani na nguvu ya kuleta matokeo wanaofikiria mara zote ndiyo huwa yanayowatokea. Lakini akasema kundi la pili ni optimistic. Hii ni aina ya watu ambao wao wanaamini hakuna linaloshindikana ndani ya jua. Wanaamini mbuzi wa maskini anaweza kuzaa, wanaamini kapu la uyoga linaweza kuingia nyama, wanaamini katika kushinda na wala sio kushindwa. Hawa wakati mwingine utawasikia wakisema one day yes, one day yes, huku wakipambana, hawakati tamaa, wanaangalia mwanga, hawaangalii giza. Marehemu Ismail Kahenga anamalizia kwa kusema, sasa chagua mwenyewe uwe upande gani, either optimistic or pessimistic, is up to you. Mwenyezi Mungu ampe kauli yake. Mwenyezi Mungu amwondolee adhabu ya kaburi. Ndugu yetu Ismail kaacha mambo mengi sana. Jana nilitrendisha, naomba nimalizie hii ya mwisho, mwalimu Adamu, hii ya mwisho kweli. Nilitrendisha moja ya andiko lake ambalo alitabiri na alieleza kuhusu mauti. Anasema ilikuwa tarehe 30 Julai mwaka 2020. Anasema hii hali ya mauti inaweza ikakukuta mahali popote wakati wowote. Kuwa mkarimu kwa watu wote bila kubagua. Hauwezi jua nani atakubeba zamu yako ikifika. Ukiwafanyia watu wema watakulipa wema. Ukiwafanyia watu ukarimu ni kama unaokopesha, nao pia watakulipa ukarimu. Akaweka katika mabano, be nice to the people. Be nice to the people. Tuliambiwa dunia ni kioo, kila mmoja wetu ataiona taswira yake. Taswira yako utaiona kwa kusikiliza watu wengine wanasema nini kuhusu wewe. Wanachosema kuhusu wewe ndiyo taswira yako, ndiyo picha yako, ndiyo wewe. Ni juu yako sasa kuamua taswira yako binadamu, wenzako wanakuangaliaje. Akamalizia, muwe na siku njema. Umma huu, mrundikano wa watu huu unasadifu maneno ambayo aliotuhusia ndugu yetu Ismaili.
Ndugu zangu, hatuna namna ya kusema Suma B tukammaliza. Manju ameondoka, mahiri wa lugha ameondoka, mpenda watu ameondoka, mwanaharakati ameondoka. Ukipitia katika mtandao wake kuna andiko aliandika 2016 mbunge wa Kigoma mjini akiwa ndugu yetu Zitto Kabwe, amwambia kila namba niliyopewa nikupigia simu mheshimiwa mbunge sikupata. Kwa hiyo nikaamua kutumia mtandao wa Facebook kufikishia ujumbe. Kuna ahadi ulitupa za vurugu, alitumia neno vurugu la wakandarasi wa kuleta maendeleo katika mji wetu, na ukatuambia katika eneo la Makondeko